Ade kamuita Ninola amwagize. Ninola kashamzoea kabisa Ade, hivyo hamuogopi kabisa. Kaitikia wito akiwa kavaa taulo peke yake. Ah, nguo zako zipo wapi kwani? Nimefua daktari, ila zikikauka nitavaa wala hakuna tatizo. Sawa, naomba niletee maji huko. Ninola akatoka akarudi na maji. Akamuuliza, kuna kingine labda unahitaji? Hapana. Una uhakika hutaki chochote kile? Chochote yani? Hapana, kwa nini? Ninola akamwambia sawa, kisha akaondoka. Ila Ade mwenyewe akashangaa, huyu Ninola vipi? Siku inayofuatia mchizi kampeleka duka la nguo achague nguo anazopenda na kiasi chochote kile anachotaka kuchukua cha nguo. Kaona huko anakoelekea amri ya sita ataivunja kabisa. Alichagua nguo huyo so poa. Muda wa jioni wakiwa nyumbani, Ninola katupia nguo zile kapendeza. Akaaga na kwenda kulala. Kwani saizi saa ngapi jamani? Bado mapema, njoo tuangalie movie. Tena mezani hapa kuna waini. Asante, ila mimi situmii vinywaji vyenye kilevi. Hapana, hii haina kilevi cha kutisha. Inaruhusiwa kabisa. Kilevi chake hakijafikia ukubwa wa kushindwa kunyweka. Ninola akakubali kweli kukaa chini, lakini baada ya daktari kumfosi sana, akapiga glasi ya kwanza chungu. Kila anavyoendelea kupiga glasi anaona inabadilika ladha, inakuwa tamu. Story nyingi na nini, full amani muda huo, huku akicheki comedy movie kwenye screen. Elena akipiga simu inakatiwa pembeni siku hizi. Jamaa hataki kuvuruga muda ambao yupo na Ninola. Si unajua pombe huwa inachangamsha mwili na baadaye kuulegeza pia. Ninola akapitiwa na usingizi pale pale, akalala kifuani kwa Dr. Ade. Basi mchizi naye akamtoa mpaka kilipo chumba chake bila kufanya chochote kile. Hii sio kwa vijana wa bongo lakini. Asubuhi siku inayofuatia mchizi kashajipanga kuondoka. Ninola akawa anamuomba radhi kwa iliyotokea, ila dokta akamjibu hakuna kibaya alifanya. Na usiku wa jana alisinzia tu na kumpeleka kitandani. Na pia anajaribu kumfanya awe na furaha, atoke kwenye msongo wa mawazo aliokuwa anawaza ametelekezwa. Kwa sasa anajihisi huru sana na anajiona mtu katika watu yani. Ninola akajibu, ni kweli tangu kafika kwenye hiyo nyumba maisha yake yamekuwa na mwanga kwa sehemu, kayasahau matatizo yake na sasa kilichobaki kwenye moyo wake ni amani na upendo. Sawa, nawahi kazini, lakini kumbuka sheria, hakuna kuwasha gesi wala chochote cha moto nikiwa sipo. Madirisha muda wote yawe yanapitisha hewa kwa usalama wako binafsi. Nimekuelewa daktari, naomba nikuletee chakula chako cha mchana. Akaleta chakula pale, Ade akaaga na kuondoka. Wakati anaingia kazini akapokea simu ya Elena, alikuwa hayupo sawa kabisa. Si unakumbuka usiku uliopita alikuwa anamkatia simu? Akamuuliza tatizo nini? Kwa nini amkatie simu tena usiku mzito kama ule? Ade ya kumficha lolote. Usiku wa jana nilikuwa nikiangalia movie na Ninola. Sikutaka kuvuruga ule muda kwa kuwa ndio muda pekee nilimuona akiwa na furaha. Elena kwenye simu akamwambia anaelewa, ila angemwandikia hata ujumbe basi kidogo angekuwa na amani. Usijali Elena, wakati mwingine nitafanya hivyo. Nisamee kwa hilo na ahidi alitojirudia tena kosa kama hilo. Sitokufanya uwe na wasiwasi tena juu yangu. Wakati bado anaongea, yule Brenda King'ang'a akarudi tena kwa Ade. Hataki kukubali kuachika kirahisi. Wewe, shh. Kabla hujauliza hilo swali nataka nikwambie nini kimenileta hapa. Endelea na kusikiliza. Brenda akamuuliza anawezaje kumsahau mwanamke wa kwanza aliyempenda na kumfundisha kila kitu anachokijua sasa hivi. Brenda, kwako niliambulia maumivu peke yake. Nilionekana mtu wa kufosi sehemu ambayo sistahili. Brenda akamjibu sasa hivi yupo hapo kurekebisha makosa yake na anajua mwanzo alikosea, lakini yupo tayari kuyabadilisha makosa yake. Huwezi kubadilisha chochote Brenda. Nina mtu mwingine anayejua nini maana ya mpenzi, mtu anayejali na mtu anayenisikiliza, na si wewe kinyamkera. Brenda akajizungusha pale, unaachaje hii nyama iondoke? Mbodi upo kweli, ila mchizi hataki kumrudia kabisa DX. Anachokipata kwa huyu aliye naye kinamtosha. Brenda akamwambia hata hivyo alikuwa anamrudia kwa huruma tu, ng'ombe siku zote atabaki kuwa ng'ombe, hivyo hiyo nyama haimstahili kabisa. Akaondoka akisema hatakuja kupata mwanamke mzuri kama yeye. Nenda bwana wewe, mwanakwenda, usumbufu tu. Kuja kuangalia simu, kumbe Elena alikuwa hajakata simu ile. Kasikia kila kitu hapo na akajua kweli mchizi anampenda kwa moyo wote. Hii ni recap ya A Love Like Mine kipande cha pili. Kama hukuona kipande cha nyuma, rudi kwenye channel kisha nenda sehemu ya playlist. Nimekupangia hapo full recap. Hii ni Mswahili TV na mimi ni Cleymswahili. Mida ya jioni wakiwa mezani, Ade anashindilia vitu tumboni tu, ila akamuona Ninola kama kuna kitu anawaza vile, akamuuliza shida nini? Mbona ka stop ghafla kula chakula?
Ninola akamwambia tangu wazazi wake walipofariki na kuanza maisha ya kutangatanga hajawahi kuwa na furaha katika maisha yake, zaidi ya huzuni, machozi, manyanyaso na kutengwa. Hakuwahi kuwa na sababu yoyote hata ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Oho, nikupe pole sana kwa yaliyokukuta kipindi cha nyuma. Ila haya ni maisha, kuna wakati yana giza na kuna wakati yana mwanga. Hakikisha ule wakati yanakuangazia, basi nawe unafurahia huo mwanga, ili ukiondoka usijutie kabisa. Nashukuru Daktari Ade, wewe ni majibu kwa maombi yangu. Niliomba nipate mtu wa kunisaidia mimi, na sasa wewe umejitoa kunisaidia mimi kwa lolote lile. Nina furaha na amani sasa. Kwa sasa yamebaki kama historia maishani mwangu. Ade akamuuliza, je, siku yako ya kuzaliwa ni lini? Au ilishapita kwa mwaka huu? Ninola akamjibu, ni weekend hii, siku ya Jumamosi. Oh, kumbe kesho kutwa tu. Basi lazima tufanye jambo juu ya hilo. Kwa sasa dada naye anayafurahia maisha ile kinoma, yani ile huzuni ya mwanzo imemtoka na tabasamu limeshika tama kwenye uso wake. Siku zinasonga na leo mchizi katoka kazini mapema sana akiwa kabeba kimfuko mkononi. Akampa Ninola akamwambia, huko kuna kila kitu kizuri cha kuvaa kwa ajili ya mtoko wa kesho. Mtoko? Kwani kuna nini siku ya kesho? Ade akamwambia kesho ni siku yake ya kuzaliwa. Je, amesahau? Ninola alishasahau kabisa, ila ndo hivyo awe tayari kwa ajili ya mtoko. Siku ya mtoko kweli ikafika. Ninola katupia kigauni chake cha rangi nyekundu, huku Ade yeye akiwa kaulamba wa suti. Alipomuona Ninola hakuwa na iana, akamchana makavu, amependeza ile kinoma kuliko alivyotarajia. Unajua hakuna mtu mbaya eh? Wewe zingatia kodi tu, utanishukuru baadaye. Wakafika mpaka sehemu husika, wakaagiza vya kuagiza, pia keki ikaletwa mezani. Ade akamwambia ni siku yake ya kuzaliwa, awe na furaha tu. Pia kuna kikaratasi alimwandikia chenye maneno mazuri mazuri ya kumuishi siku yake ya kuzaliwa. Ninola naye akamjibu, yote hayo yametokana na Dr. Ade. Bila ya yeye asingekuwa na furaha kabisa kwenye maisha yake. Wakaendelea kushusha vitu tumboni. Wakiwa bado wanaongea, kwa bahati mbaya akaja Brenda na mpenzi wake mpya. Baada ya kutolewa nje na Dr. Ade, aliamua kumtafuta mtu mwingine. Alipomuona akamtaka mpenzi wake wasimame, kuna mtu anataka akamsalimie mara moja. Walipofika akaanza kutoa maneno ya dharau pale kwamba Ade ni mpenzi wake wa zamani. Jamaa akataka kumpa mkono, ila Brenda akamzuia akamwambia asishike matapishi. Ade akajua tu hapa tayari siku ishavurugika hii. Akamuuliza, hichi ndicho unachoweza kufanya bora? Nilijua kabisa huwezi kupata mwanamke mzuri zaidi yangu. Ade akamjibu akamwambia, wewe huwezi kuona uzuri alionao kwa kutazama kwa jicho la chuki na tamaa, ila mimi ninatazama kwa jicho la upendo, ndiyo maana naona uzuri wake. Wakaondoka pale. Ade akawa anamwomba Ninola asimind kwa iliyotokea. Yule ni mjinga mmoja tu, asimuwaze sana. Ninola anaelewa, wala hakuwa amemind kabisa, lakini yule mwanamke bado anaonekana kuwa na wivu, ni kama anajikomoa mwenyewe. Wewe hayo umejuaje? Ni kwa sababu macho hayajawahi kudanganya. Ni sawa, muhimu hii ni siku yako ya kuzaliwa. Usikubali furaha yako iondoke kwa sababu ya mtu mmoja mjinga. Tuendelee kuyafurahia maisha. Ghafla wakiwa wanaongea, akaanguka chini, akapatwa tena na kifafa. Watu wakajazana pale kumsaidia. Brenda hata ubinadamu hana, anabaki kuchukua video pale. Wamerudi nyumbani, Ninola ana huzuni ile kinoma yani. Anajisemea tu, anasema anahisi ni kama amelaaniwa. Kila muda anapokuwa na furaha basi matatizo yanampata na hajui kipi afanye ili furaha yake idumu. Mchizi akamtia moyo na kumwambia asiwe ni mtu wa kujilaumu, hiyo sio laana wala asijihisi vibaya kabisa kutokana na hilo tatizo. Cha msingi awe na amani tu. Leo akiwa kazini, Elena akampigia simu akamuuliza kwa nini hakumwambia kama anatoka auti, mpaka amekuja kuona video yake na Ninola kwenye mitandao ya kijamii. Ndo hapo na yeye kuifungua simu na kukuta ile video katumiwa na Elena, ajionee mwenyewe. Mchizi akasema ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya Ninola, alimtoa auti walau wasahau matatizo yake. Ila Elena akaona sasa ili tonge lake litachukuliwa mdomoni mwake. Yeye anacholilia kwa nini hakumwambia? Jamaa naye hakusema, hakutaka kumsumbua, na pia ni nani aliyeposti hizo video? Usiku chumbani kwa Ninola akaingia Ade. Ninola akamuuliza kuna kitu unahitaji labda? Ade akajibu ndio, nakutaka wewe Ninola. Unajua muda mrefu nikiwa na wewe, kitu ninachohofia ni kukupoteza tu. Sitamani katu ukae mbali na uso wangu. Nachotaka ujue tu kwamba ninakupenda sana. Ninola akamjibu akamuuliza kwa nini ilikuchukua muda mrefu kusema haya? Maana yeye alimpenda kitambo sana, alikuwa akisubiri tu wakati sahihi. Basi bana, wakavutana kutaka kulianzisha pale. Emsubiri kwanza, mbona kama ndoto hii? Kweli bana, zilikuwa ndoto, tena ndoto tamu za asubuhi asubuhi. Ninola alikuwa anaota, lakini alipoamka akasikia kweli anaitwa.
Akaitikia wito akauliza, kuna kitu unahitaji? Ade akamjibu ndio. Au ndoto inaenda kuwa kweli? Akamruhusu aingie ndani. Ade alipoingia, Ninola akamrukia huku anasema anajua anachotaka kusema. Tayari kaona maono, hivyo kakubali kwa 100%. Ninola subiri. Unajua nipo kwenye mahusiano na ninampenda sana niliye naye. Samahani kama ninayokufanyia yamekufanya unipende, ila wewe ni zaidi ya dada kwangu na kuheshimu hivyo. Hata hivyo nimekuja kukuambia nina njaa sana. Njoo upike huku. Subiri Ade. Kama isingekuwa ni tatizo langu pengine ungekuwa na hisia tofauti juu yangu. Hapana Ninola, mapenzi ni hisia, wala hakuna uhusiano wowote kati ya tatizo lako na mimi. Nipo kwenye mahusiano muda mrefu na sitamani kumpoteza niliye naye. Wewe kwa sasa ni familia yangu, siwezi kamwe kuona unakaa mbali na mimi. Mama akaingia mle chumbani, tena amekuja ghafla tu. Nilijua tu, hili nililijua mapema. Ndio michezo yenu nikiwa sipo eh? Mama akatoka huko kwa hasira tele. Umelala na huyo mwanamke Ade, umeamua kumsaliti Elena sio? Mama, hakuna kinachoendelea kati ya Ninola na mimi. Unachanganya mambo. Nimeona video zenu zina trendi sana. Mama, video gani hizo? Video zako na hilo tatizo lako huko. Ade, naomba ukatimue kaka kasichana humu ndani. Mama, kama huna mada achana na mimi. Sitaki kukuvunjia heshima. Ade ni mkali sana ile inapokuja suala la Ninola kuondoka. Umemfanya nini mwanangu? Hajawahi kuongea na mimi kwa ukali kama hivyo. Mama, sijafanya chochote kibaya. Nisikilize msichana mdogo. Siku zako kwenye hii nyumba zinahesabika na kuahidi hilo. Ninola akaona mbona kama hali ya hewa imeanza kuchange, imebadilika, imekuwa dhoruba. Leo Ninola akafungua mlango akaingia huyu dada ambaye ndiye mpenzi wake na Ade yani. Huyo ndiye Elena. Basi wakapokeana kwa makumbato mengi pale, full kicheko muda huo. Mida ya kulala utani mwingi hapo kitandani. Maneno yamekumisi ndio yalikuwa yametawala tu hapo. Lakini Elena akawa anasema anaogopa sana kwa sasa, anaogopa kumpoteza mtu wake. Mchizi akamwambia hakuna lolote bali litakalovuruga mahusiano yao. Basi kama ni hivyo, mtimue huyo msichana kwenye hii nyumba. Ni kweli nilikushauri umsaidie, lakini kwa sasa nina hisia mbaya juu yenu. Naomba umtimue tu. Hapo sasa ndo Ade hataki kupasikia kabisa. Samani, siwezi kumwacha aondoke humo ndani. Unatania eti eh? Usiku mwema, tutaongea kesho. Ade naongea na wewe na wewe unaniambia usiku mwema. Asubuhi siku inayofuatia pamekucha, bado Elena anamtaka Ade amtimue Ninola nyumbani. Hajihisi tena amani kukaa hapo. Unajua nini? Naenda kuoga. Ade, huyo mwanamke anatakiwa kutoka kwenye hii nyumba. Nilisema hataondoka, sitaki kurudia maneno yangu. Anatakiwa kuondoka. Na mimi nasema hataondoka. Ade, umelala na yule mwanamke. Ade akampiga jicho, huyo mwanamke vipi jamani? Akamtupia shuka kisha akatoka kule chumbani. Bado anamsumbua mpaka huko sitting room. Mama naye akatokea pale. Ade, nijibu swali langu. Umelala na Ninola? Nilimuuliza hilo swali pia. Sijalala naye. Umebadilika sana tangu umeanza kukaa na Ninola. Muda huo Ninola naye ndo katoka kuamka. Mama akamwambia, wewe mchawi unatakiwa kutoka humu ndani sasa hivi dakika hizi. Toka humu ndani. Haendi popote. Toka humu ndani. Haendi popote. Kwa nini? Kwa sababu mama yangu alikufa kwa tatizo kama la kwake. Kumbe huyo sio mama yake wa kumzaa. Mama yako. Na huyo ni nani yako kwani? Ndo kukaa chini na kuanza kutoa mkasa mzima pale. Anasema mama yake mzazi alikufa kwa tatizo la kifafa. Alimwangalia mama yake akiteseka kutafuta chakula na pia alishuhudia mama yake alivyokuwa ananyanyaswa na kufanyiwa dharau za kila namna huko mtaani. Alitamani kusaidia majukumu ya nyumbani lakini alikuwa mdogo sana. Na kuhusu baba yake, yeye alimtelekeza mama yake miaka mingi nyuma alipogundua tu ana ujauzito juu yake. Siku moja mama yake alimtuma dukani, lakini alipobaki mama alikuwa anapikia jiko la mkaa, ndio akaanguka kwa tatizo lake la kifafa, moto ukashika. Aliporudi akakuta mama yake amefariki na kuteketea kwa moto. Akaanza kuishi maisha ya mtaani akiwa mdogo, mpaka siku moja alipokutana na Madam Grace, ndiyo kumlea mpaka leo. Na kuhusu Ninola, hawezi kumwacha akateseka huko mtaani kama ilivyokuwa kwa mama yake. Akimuona Ninola ni sawa na amemuona mama yake tu, hivyo hawezi kumwacha kwa lolote lile. Mna furaha sasa baada ya kuyasikia haya. Ade akaondoka kwa hasira pale. Elena akamfuata. Mama akawa mdogo ile kinoma yani. Kwa hiyo Elena huniamini mimi vya kutosha. Elena akamjibu akamwambia amsamehe. Hata yeye ni binadamu, hakujua ndo maana akawa na misjudge. Ila yote hayo hakuwa anayajua kabla.
Elena, mimi ni mtu ambaye nikimpenda mtu nampenda kwa asilimia zote, nampenda kwa moyo wangu wote, sina nafasi ya mapenzi ya mtu mwingine isipokuwa wewe. Elena anaomba asamehewe na kaelewa yanayoendelea. Kwa sasa hatakuwa na wasiwasi tena wala hatakuwa na mashaka na Ninola. Baada ya misamaha mingi, Ade alimuelewa mpenzi wake. Ni kweli hata yeye ni binadamu, lazima angehisi tu kuna kitu kinaendelea nyuma, hadi alipokuja kujua ukweli wote. Leo akiwa home na peruzi, akaja Ninola na kupiga magoti mbele yake. Anaomba radhi kwa yaliyotokea siku chache nyuma. Alihisi labda Dr. Ade anamtaka kimapenzi, kumbe sivyo. Ila ni kwamba hajawahi kupata upendo kwa mtu yoyote kama aliyokuwa anaupata kwa Ade. Ndiyo maana hisia zake zikamtuma vile. Pia akamwambia anamshukuru kwa kumlinda asitoke hapo nyumbani na kumweka kama familia yake. Unajua nini? Huna haja ya kuomba radhi, hujakosea popote pale. Hata hivyo, wewe ni zaidi ya upendo kwangu. Nitafanya chochote popote pale ili kukulinda tu. Ninola akapata bonge la bahati aisee. Mtu anamjali na kumlinda kwa kila namna. Wakakubaliana kuanzia siku hiyo na kuendelea, watakuwa ni mtu na dada yake. Basi bana, makubaliano yamefungwa kama hivyo. Siku chache mbele, Ade akawa kamleta mpenzi wake nyumbani akiwa kamfunika macho, anamfanyia surprise yani. Akamsogeza mpaka mbele kabisa, kisha akamwambia ayafungue macho yake. Mchizi kaamua kuvuta jiko ndani kabisa, kachoka mambo ya kuongea kwenye simu bana. Akashuka mpaka chini kupiga goti, akamuuliza, je, upo tayari kuolewa nami Elena Adebajo?
Yes, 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 I will. Yes, I'll marry you, yes.
She said yes.
Wakiwa kwenye shangwe, Ninola akapatwa tena na kifafa, watu mshtuko pale. Oho, kumbe alikuwa anatania bana. Usifanye tena hivyo. E bana, full amani muda huo. Hii ilikuwa ni recap ya A Love Like Mine, tunaifunga kama hivyo. Wakati mwingine tusichague kuwa ukuta kwa wengine, chagua kuwa daraja tu, wengine wakija wavuke kupitia wewe. Ukitaka kuitizama hii movie ikiwa full, link nimekuwekea chini kwenye description hapo. Niandikie maoni yako. Umeonaje huu unyama? Subscribe na uguse alama ya kengele ili tuwe pamoja kwenye jumba la Mswahili. Hii ni Mswahili TV na mimi ni Cleymswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya ajabu. Cleymswahili, endeleza channel yako ya Mswahili TV, tuko pamoja.